Pamoja na Elie Mpanzu dakika ya 74, huku bao la kufutia machozi likifungwa na Heritier Makambo dakika ya 33 kwa mkwaju wa penalty mara baada ya mpapatu mpapatu, mpira ukipigwa upande wa kulia kuja katikati, inaonekana kana kwamba Yusuf Kagoma ameushika mpira ule. Lakini kitu ambacho nataka tukizungumze hapa leo, kwanza Simba kongole sana, kwa sababu Simba imecheza kikubwa sana, imepata matokeo mazuri, lakini mwamuzi ameboronga. Ukijaribu kumwangalia lile goli ambalo Simba wamefungwa mkwaju wa penalty haujawa clear penalty, kwa sababu ukijaribu kutazama kwa kina unakuja kugundua kwa asilimia kubwa ni kwamba ule mpira wakati unapigwa, Yusuf Kagoma mikono yake alikuwa ameiweka katika eneo lake la tunasema eneo sahihi, yani kama vile amevisha mikono hivi, na alikuwa hayuko tayari mpira uweze kumgusa katika mikono, kama vile ameirejesha nyuma. Kwa hiyo alikuwa hajawa katika nafasi ya kusema kwamba ushike mpira kwa makusudi, badala yake tunasema ball to hand is not hand to ball. Kwa hiyo mpira umefata mkono katika eneo lake sahihi, na katika eneo sahihi sasa, kama mwamuzi huwezi kuamua kwamba iwe mkwaju wa penalty. Nadhani ni makosa ya kibinadamu ambayo labda ameyafanya huyu mwamuzi kuweza kuamuru pira ambalo lilipigwa moja kwa moja na Heritier Makambo kuweza kumchungulia Kasali uko upande gani, akaweka upande wa kulia moja kwa moja bila wasiwasi wote, akaiandikia timu yake ya Namungo goli moja ambalo ni la kufutia machozi. Kwa hiyo ukweli ni kwamba tazama vizuri mpira jinsi ambavyo umechezwa na Yusuf Kagoma alikuwa yupo makini sana. Sasa labda tuseme aiondoe hiyo mikono yenyewe isiyopo katika eneo lake sahihi ili kuweza kuamuru liwe goli halali, lakini kwa sababu limeshakubalika basi ni hivyo. Lakini sasa tuzungumze jinsi ambavyo Libas Yagwe alivyofungua karamu ya magoli. Ni mchezaji ambaye tayari ameshabadilisha situation yake, ameshajifuta madhambi, ameshajifuta udhaifu ambao alikuwa nao katika mechi kadhaa zilizopita. Tazama goli la kwanza jinsi ambavyo anafunga, anapokea pasi safi kutoka upande wa kushoto, bwana mdogo Anthony Mligo. Mligo anamtazama Libas Yagwe yuko wapi, anampatia Libas Yagwe, anascore goli zuri sana. Lakini angalia pia goli la pili jinsi ambavyo Anicet Oura anavyolipiga kwa mbali kabisa, ni kuonyesha kwamba hawa wachezaji wa Simba wametai pamoja. Simba inacheza kitimu kwa asilimia kubwa. Alafu pia angalia kazi nzuri anayoifanya Elie Mpanzu, anakokota, ana dribble mpira mwenyewe, anaingia, anaenda kushoto, anapiga. Unaweza ukaamini kwamba ule mpira unaweza ukapaa, lakini mwisho wa siku anaifungia Simba goli la tatu. Na pengine alimanuthura dakika ya 87 angeweza pia kuisaidia Simba kuweza kupata matokeo mazuri zaidi, ushindi mnono, kwa sababu alitengeneza nafasi nzuri sana, lakini nadhani Libas Yagwe yule akawa amekosa. Kwa hiyo Simba imecheza kikubwa, na nadhani sasa hii ni salamu tosha kwa Young Africans ambao juzi walipata matokeo wakazungumza mengi kwamba ushindi wameupata ni mkubwa na hivyo ni salamu tosha kwa Simba. Lakini mimi nikitazama jinsi ambavyo Simba leo, kongole sana kwa kocha Steve Barker, amezungumza na wachezaji wake, na kuna wakati unaona kwamba asilimia kubwa ya wachezaji wa Namungo walikuwa wanataka kumdhibiti sana Suleiman Mwalimu. Wakati wanaenda kumdhibiti Suleiman Mwalimu, wanatoa space kwa Clatous Chota Chama, wanatoa space kwa Libas Yagwe, wanatoa space kwa Anicet Oura. Lakini wakati huo pia Ino Loemba naye anasogea, anajiongezea kinafasi. Kwa hiyo nadhani Steve Barker ni kocha mzuri sana, na nadhani Simba inabidi kumlinda huyu kocha. Ameifanya Simba kutulia. Sasa hivi hatuoni Simba wakicheza ovyo katika klabu ambazo zinacheza vizuri kwa sasa katika ligi ya Tanzania NBC. Kwa mtazamo wangu mimi naweza kusema Simba ndio namba moja, inacheza mpira wa kuvutia, mpira lake linavutia. Ukijaribu kuangalia unakuja kugundua kwamba kwa asilimia kubwa Simba inacheza kitimu kuliko timu nyingine zozote. Narudia tena, kwa asilimia kubwa Simba inaonekana kucheza kitimu kuliko timu nyingine zozote, alafu inaocheza kitimu nyingine ikifuatiwa na Yanga pamoja na Azam FC na TRA. Kwa hiyo nadhani leo Simba wamestahili kuweza kushinda ushindi huo, lakini kama wangekuwa fiti vizuri ama wangetumia nafasi zaidi, basi wangeweza kupata ushindi mnono zaidi, hata goli 6 leo Simba wangeweza kufunga. Clear chance nyingi ambazo wamezipoteza. Nadhani hii sasa inaweza pia ikawafundisha kwamba Unapopata nafasi kama zile, hutaki kufanya makosa ambayo umeweza kuyafanya. Tumia nafasi, funga, shindilia, kwa sababu kuna distance kubwa kati yao na Young Africans. Sasa hivi ukiangalia kwenye alama, manake wanabakisha alama zile zile 5 kutokana na sasa wote wamecheza michezo 19, Simba akishuka dimbani mara 19, Yanga mara 19. Lakini Simba sasa anasogea mpaka akiwa katika nafasi yake ya pili hiyo, unajaribu kuona anasogeza na alama zake mpaka alama 52, huku Young Africans anakuwa na alama 57. Kwa hiyo gepu la alama 5. Je, ni nani sasa ambaye ataweza kumsaidia Simba angalau Young Africans aweze kudondosha alama 2 ili waweje kuja kumalizana wenyewe? Kwa sababu pia jaribu kuangalia hata kama Yanga atatoa sare na timu yoyote alafu akaja kufungwa na Simba, tofauti ya magoli bado ni kubwa sana. Maanake Simba inatakiwa bwana, tunadhaminiwa na Kitulo, maji mazuri kabisa ambayo yako mtaani kwako. Nami ninaendelea kukata kiu na Kitulo, maji mazuri tulivu, hayana wasiwasi, yanatoka katika milima fulani huko. Yana utamu fulani, yana ladha fulani hivi.